MAJIZZO ndio godfather wa production, wa show, wa majukwaa Tanzania. MAJIZZO ni godfather. Angalia ukumbi wa warehouse ulivyokuwa umepangiliwa, mnauona nyie, tangu unaingia ni kama si unaingia wapi, njia zimetengenezwa, imepigwa mabango ya The Godson ya MARIOO. Unaingia geti wakutana na mabig screen, screen kutoka mwanzo mpaka mwisho ni screen kubwa zile zimewekwa pale, zimefungwa, zimependezesha jukwaa. Wow! Yani MAJIZZO amejaribu kuprove wapi tunatakiwa tuwe kama industry ya kimuziki, wapi tunatakiwa kuwa, wapi pa kuboresha. Kiukweli, uongo mbaya, sisi tuna stage mbaya, sound zetu ni mbaya, speaker hatuna ile modern sound ambazo zina uwezo wa kuendana na mazingira husika. Kwa hiyo kiukweli lazima tumpongeze sana MAJIZZO, na lazima kama tumefika level hii ya kuandaa jukwaa kama hiyo, stage kama hii ambayo ilikuwepo kwenye show ya MARIOO, maana yake ni kwamba tumepiga hatua kubwa sana kwenye upande wa uandaaji wa show, tuko mbali. So kiukweli big shout out sana MAJIZZO, na nimeona umezindua sound zako za Jizo Sound. Kama Mtanzania na tumezoea kununua sound kutoka nje, we have to be proud bro. Yaani sisi kuna sehemu tumefika na tumetoka mbali mno. Leo Mtanzania anaweza akamiliki sound ya kwake, speaker za kwake, kijana wa Kitanzania, mwekezaji wa Kitanzania, sio kitu rahisi. Yaani ni sawa leo, mfano tunaangalia ma TV ya labda kuna si Samsung, kuna LG, kuna Hisense. Usikie kwamba Mtanzania ndio anamiliki TV za Hisense kama Mchina vile, au Mtanzania ndio anamiliki TV za Samsung. Yaani ameanzisha brand yake ya TV ambayo itakuja kushindana na Samsung, LG. Ndio kitu alichofanya MAJIZZO. Amekuja na spika zake, spika za Kitanzania. Yaani huenda labda East Africa ndio mtu pekee ambaye ana spika zake, ana sound yake. Na hata ukiangalia kwenye show ya MARIOO juzi, spika ni za MAJIZZO. Niliangalia pia kwenye makongamano ya Mwamposa, ni Jizo Sound. Sasa kama mtu anaweza akafunga sound kwa kongamano kama la Mwamposa, huyo mtu ni wa kawaida yule. Kiukweli big shout out sana my brother MAJIZZO. Kiukweli nimeangalia even decoration ya show ya MARIOO, mimi najua umehusika kwa asilimia kubwa sana. Tunatakiwa tupige hatua kubwa sana. Hata mtu akija kuangalia namna tunavyoandaa show zetu, aseme Watanzania wamepiga hatua. Na lazima wasanii wetu tujaribu kuwa brand na kuwakuza wenyewe. Hatuwezi kulalamika msanii hajafanya live. Atafanya live, kuna stage gani? Kuna vifaa gani? Kuna sound gani? Juzi ukiangalia kwenye show ya MARIOO, mpaka bendi, mimi najua MAJIZZO ana bendi, mpaka bendi imefungwa pale. Yaani hakuna kitu unakosa. Sasa kama imefika hatua hakuna kitu unakosa stejini, utamlalamikia nani? Utalalamika nini? Hatuna vifaa vya kufanya live au hatuna nini? Kwa kiukweli MAJIZZO mimi ninavyomuona siku zijazo ndio atakuja kuwa godfather kwenye upande wa production. Na ninavyojua sasa hivi anafunga mastage kwenye majukwaa ya kiserikali. Huyu jamaa ameshakuwa godfather kwenye upande wa production, mambo ya sound. Zamani hatukutegemea vitu kama hivi. Tunakodi masaundi kutoka nje, au mtu ananunua sound za Kichina. Leo hizi sound zimetengenezwa na Mtanzania kutokana na mazingira ya Kitanzania, kutokana na muziki wetu wa Kitanzania. Maana yake ni sound ambazo zinakopi kila kitu cha Kitanzania, asili yetu. Kwanza hizi sound zimeandikwa Jizo. Kwa hiyo yani ni unajua kabisa za MAJIZZO, imeandikwa Jizo Sound. Kila kitu ambacho kilikuwa kimefungwa pale ni MAJIZZO. Kila kitu kimefungwa MAJIZZO.